Juzi watu mmepanic sana interview yangu ya kusema kwamba mimi nilikuwa na mapenzi ya jinsia moja, lakini nimegundua malimbukeni ni wengi, kwa sababu uwaga hamtaki kuangalia interview nzima kusikiliza. Nataka niwafundishe Watanzania wengi tunajua kuhukumu sana, ndio maana watu wengi wana trend na kutufoolish kwa sababu we love vitu ambavyo ni vibaya kwa mtu. Yeah, so nilikuwa hivyo, lakini nimebadilika, ndio kinachomata. Na nilifanya hiyo interview ili wengine wapone. Unajua masuperstar wa Tanzania wengi they fake, they don't tell the truth. Lakini kuna kipindi nilimjudge sana Irene Uwoya na nilirealize anataka tufundishe vingi. Ndio maana wengi hamwezi kuamini kwamba kuna mtu anabadilika, labda Irene Uwoya amebadilika. Things happen, tunakuwa tuko broken, lakini ukipata watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako, wanaokupenda na kukubadilisha, una uwezo wa kubadilika. Naamini kila ambaye anajihusisha na hayo mambo, either alilawitiwa au alifundishwa kwa watu ambao sio sahihi. Unaweza kubadilika. Unachohitaji ni Mungu na kumwamini sana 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 Mungu na kupata watu ambao watakufundisha kisahihi. Na ndio maana nikawaambia I was broken, nilikuwa sipendi wanaume, lakini the end of the day sasa hivi napenda tena wababa. Oof, they love these people. Wababa wanapenda.